Nimesimama hapa mbele yenu. Ilikuwa ni mtoto wangu ameenda shule. Sasa kufika shuleni akatobolewa na mwenzake mwiba hapa kwenye goti. Mguu ukawa umevimba, nikampeleka hospitalini akachoma sindano ya tetanus. Nikawa nimeenda kazini. Akawa ameenda kuchota maji yeye na dada yake. Kufika akaanguka, madai yake yeye. Kuanguka vile mguu ukawa umevimba, hakuniambia sasa kama nimeanguka. Nikaenda kazini nikarudi. Kesho yake hawezi kukanyaga, ni mguu umevimba. Nikamuuliza nini, akaniambia nimeanguka. Lini? Jana. Mbona hujasema? Akasema nilikuwa naogopa.
Nini Mungu amefanya? Nini Mungu amefanya?
Nikamleta hapa, ilikuwa ni mtumishi Uchindo Ubija, sio anaitwa nani, ndio alikuwa anahudumia hapa. Yale maombi
Mtumishi mdogo mdogo. Haya.
basi akamwombea. Kwa sababu nilikuwa nimekutoka kwa babu. Ilikuwa kuna vitu ambavyo nimesahau nyumbani sana, nikasema ngoja nimlete kwanza maombi. Nikamleta maombi, kesho yake nikamrudisha kwa babu. Ilikuwa siku ya Ijumaa nimekuja hapa. Jumamosi kwenda kwa babu, kufika akamwangalia akasema hajavunjika, ila anatakiwa apige x-ray kujua uvimbe ni una nini. Namshukuru Mungu, yale maombi yamemsaidia. Siku yani hakupiga nanili ile x-ray, mguu kamiwa wenyewe.
Amen.
Amen.
Utukufu kwa Mungu. Naitwa mtumishi Ubija.
Nilikuja kutoa sadaka yangu ya shukrani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tunaiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, tunaichanganya na damu ya Yesu Kristo, ikawe ni alama kwa ajili ya uponyaji wa mtoto huyu sasa na siku zote, lakini pia ikawe ni alama kwa ajili ya uponyaji wako wewe.
Amen.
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 Kwa sababu kiko kitu kwenye nyonga ya kushoto kwako ambacho pia kinahusiana sana na swala la uzao wako.
Amen.
Roho Mtakatifu akiondoe hiki ili uwe na ulinzi juu ya watoto, uwe na ulinzi juu ya ndoa yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kuanzia sasa, kila kilichokaa kwenye nyonga upande wa kushoto,
Kuanzia sasa. Yes. Upande wa kushoto. In the mighty name of Jesus Christ. Come on. Out.
ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, hilo jini, huo mzimu, hiyo roho kwenye nyonga ya kushoto,
Naamuru katika jina la Yesu Kristo. Hilo jini, huo mzimu, hiyo roho kwenye nyonga ya kushoto.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
tunang'oa,
Tunang'oa.
tunang'oa, tunang'oa hilo agano kwenye nyonga ya mguu wa kushoto.
Tunang'oa. Tunang'oa. Hilo agano kwenye nyonga ya mguu wa kushoto.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, imekuwa.
Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Imekuwa.
Amen.
Amen.
Mwezi mmoja nyuma nilikuwa chuoni, chuo cha Kongo. Nilipita kwenye majaribu mengi sana. Katika hayo majaribu nilikuwa nashindwa hata kuomba. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanitokea na vita ambayo ilikuwa imeinuka kwenye familia yangu.
Wewe
Nilikuwa nashindwa hata kusali, kuomba. Kuna vitu vinanitokea, naona giza.
nini Mungu amefanya kwako? Achana na mambo ya kuona giza, shaondoka kwa shetani.
Koje sasa hivi? Jana umelalaje? Umeamkaje? Juzi umelalaje? Umeamkaje? Shuhudia yale matendo ya Mungu ambayo Mungu amekufanyia sasa.
Amen.
Okay?
Baada ya hapo, juzi nilikuja siku ya Jumanne, nilipoombewa nilitoka hapa nikadrive mwenyewe vizuri, sikuona giza, nikarudi nyumbani. Nakaa hapa Arusha.
Hallelujah. Mpe Bwana Yesu makofi makubwa ya utukufu.
Hallelujah.
Hallelujah. Okay. Mbona unatembea kama bibi mzee? Eh? Unasema? Umefanyaje? Hmm? Unaweza kupeleka hizo shanga zote kule. Shika mic. Eh, unasema?
Upande wa mguu unaniuma na mkono nadhani kweli.
Eh. Mkono mbona umekaa hivi?
Sijajua kwa nini.
Si ndio unavyokaa siku zote?
Hapana.
Eh. Mbona uko hivyo sasa? Eh?
Sijajua kwa nini.
Hujajua? Haya, mwambie wewe bibi
Wewe bibi.
uliyenivaa. Sema wewe bibi. Haya, bibi jitamkie mwenyewe. Wewe bibi ambaye umelemaa mkono na mguu, unayevaa sura za vijana, alafu unakuja kama vile ni kijana, kumbe ni kokoo ambaye usimguse, kumbe ni kokoo ambaye marehemu, katika jina la Yesu Kristo. Haya, rudi shimoni kwa damu ya Yesu Kristo. Akiinuka hapo ainuke yule mtu halisi katika jina la Yesu Kristo. Simama juu. Sasa usisimame kama bibi, maanake bibi ameshaangamia. Simama kama binti. Kimbia kuja hapa, kimbia kuja hapa.
Yes.
Dada, unaona kunyoka? Kimbia mpaka pale kwenye ile chuma. Uje kucheza maraiki. Wewe wapi? Eh. Ule mkono kwa
Huyo hapa.
eh?
Umenyooka.
Umenyoka?
Ndio.
Una hakika mkono umenyoka?
Ndio.
Hebu fanya hivi. Ule uliokuwa umepinda umeenda na mguu
Naweza kutembea, sisikii tena maumivu.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na shuhuda mbili. Ya kwanza ni kwa ajili ya mtoto wangu. Mtoto wangu nilivyomzaa, baada ya muda mfupi alianza kutokewa kama na ugonjwa wa ngozi, yani anatoka kama na maupele. Basi tukazunguka, yani katika kutafuta hiyo huduma, tukaenda hospitali, wakasema ni ugonjwa wa kurithi. Huku mtaani wanasema sijui ni kiguma. Kwa hiyo ukanywa kweli dawa, hata mimi nilikunywa sijui kwa ajili ya maziwa hivyo. Sasa na kwa wakwe zangu wakatafuta na yenyewe dawa. Katika hiyo dawa, kabla tujaenda, kwanza nilihisi kama kuna kitu kibaya kinaenda kufanyika. Kwa hiyo nikamshirikisha kwanza mtumishi. Tulivyoenda kule, walitafutwa mbuzi mapacha wawili, ikatafutwa na rokadio na maziwa mgando. Mimi nimeolewa na Masai. Wale mbuzi wakakatwa, yani walikuwa hai, wakakatwa masikio, alafu ile damu ikakingwa, wakampaka mwili mzima. Sasa baada ya hapo, hizi hapa ni picha ambazo zinaonyesha kipindi hicho akiwa amepakwa. Unaona, baada ya muda mtoto Mtoto wangu akawa anapiga chafya. Yaani hapa amepakwa hiyo kalio na hiyo damu ya mbuzi na nini. Kwa hiyo baada ya muda mtoto wangu akawa anapiga chafya. Akipiga chafya anapiga kama mbuzi. Yaani kiasi cha kwamba kama wewe uko sebuleni mtoto yuko chumbani, unaweza ukasema kuna mtu tunafuga mbuzi chumbani. Basi hiyo hali ikaendelea hivyo hivyo. Ikawa usiku anaweza akapiga chafya hata 30 kwa mfululizo. Basi juzi akati tunafukia yale mashimo, tukashangaa tu usiku tumelala, yani tumelala mpaka asubuhi. Nikasema mbona hii kitu haijawahi kutokea? Maana huu usiku akipiga chafya huwezi ukalala, ni mfululizo, afu kama mbuzi. Unaona? Basi hivyo juzi wakati tunafanya yale maombi ya kufikia mashimo, Mungu alimponya, ile hali imeisha. Cha pili, namshukuru Mungu, nilikuwa na bleed. Yaani nilianza tu kawaida kama mtu vile anavyoenda kwenye siku zake, mara nikaona imeenda wiki, nikapumzika wiki, ikaanza wiki nyingine tena, nikaendelea, ikaenda wiki mbili na bleed, napumzika wiki moja, naendelea mbili, baadaye ikaendelea mwezi mzima. Lakini hii bleed nilikuwa naishangaa kwa sababu ilikuwa inatokea siku ya Ijumaa, ambayo siku ya Ijumaa mimi mume wangu anafanya kazi nje ya mji, kwa hiyo huwa anakuja Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa sana najiandaa labda sasa kuoga ili nikaoge, ndio huwa naiona hii. Yaani najiandaa kuoga ili nikalale, ndio hiyo bleed nilikuwa naiona. Hadi mume wangu akaa ananiambia, mbona hii bleed kama ikiniona mimi ndio inaanza. Basi tukaendelea hivyo hivyo, natumia dawa lakini hamna kitu. Pia kwenye hayo maombi ya kufikia mashimo, Mungu ameikausha kabisa.